Mje vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya. Tukutane kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili, mambo bulbuli, mambo ekaeka, mambo kashikashi, mambo yamenoga, mambo pambe tu. Ili mradi eka eka ninavyokuambia. Yaani ninavyokuambia hatari eka eka. Nginja nginja kia kia, wewe uogopi, ushtuki, ujikwai. Soko mwendo huo Mwajuma Juso, pole ndugu yangu. Basi bwana, Kwanza poleni ndugu zangu, siku mbili tatu hizi hamkuniona. Mwenzenu nilikuwa bize kama nilivyowaambia, nilikuwa kwenye pilika pilika za utafutaji, natafuta na mimi riziki jamani. Jamani nyie, napambana na mimi natafuta ugali. Mdomo huu unavyouona muda wote saizi unatatarika kama bisi kikangoni, baadaye unataka kula. Tumbo hili unavyoliona saizi nimekaa nimeshiba na mwaga umbea, baadaye hapa njaa inanishika, tumbo linataka lijae. Tumbo hili likisema linatetemeka tata tata kama mgonjwa wa degedege. Unafikiri nitamwaga umbea mimi? Nitakumbuka kuja YouTube, nitakumbuka kuja kwa mashabiki zangu wa YouTube nije niwape umbea? Na wapa umbea ninalaga, na wapa umbea na kuwa ninalaga yani. Tumbo langu muda wote linatetemeka kama kuku mwenye kideri. Nitakuwa na muda wa kuwapa umbea? Na kuwa sina tena muda huo. Kwa hiyo ndo maana na huku nahangaika natoa umbea, huku natafuta riziki. Japo mlikuwa mnalalamika, madam upo kimya, madam sijui nini, upo kimya. Famasiala nini na lujo, lujo, mlo. Watu ndo maana wengine wanauana. Watu wanafikishana pabaya, watu wanasemana, watu wekaeka taa fulani kwa ajili ya lujo, kula. Chezea kula nini? Kula sio masiala. Kula kuna watu wa watu imani, ndugu yako hivi hivi, mtu unasikia yule pale ndugu yangu mchoyo au mama fulani mchoyo, lujo. Kula kuna watu wa watu imani, watu wanakuwa wachoyo, mtu anavunja urafiki, anavunja ushoga, anavunja undugu kwa ajili ya lujo. Kula, kula sio masiala. Mtu unaenda kwake akiona hii mida saa, akisikia hodi tuona kitu gani, kama alikuwa anakula anafunika anaweka kabatini, anakukaribisha, mnapiga story, ukitoka anaendelea kula. Huko kama ulikuwa ulimkuta kashapika tayari, hapakui kile chakula, mtapiga story we mpaka unamaliza unaaga, mama Mwajuma kwa heri, karibu Makidawa. Ukiondoka anaita naye anakaa chini anakula. Lujo, lujo sio masiala. Hey, shauri yenu. Sikilizeni umbea lakini pambaneni kutafuta. Famasiala kutafutia kitu kila siku unalitafutia tumbo, tumbo lenyewe halina shukrani. Hatari. Basi ninavyokuambia, kama wewe mgeni wa chaneli hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment ili nikiposti video yoyote nginga wewe na kwa wa kwanza kukufikia. Basi usisahau kugusa alama ya kengele. Ndugu yangu, kama wewe mgeni wa chaneli hii, karibu ndugu yangu, karibu kwenye kilinge cha umbea, karibu umekutana na mimi Madamu Mswahili, sio shida zangu, sina mbambamba, sina choyo mimi, umbea na umwaga hapa bure, bando lako tu. Ingia angalia umbea wako, sikiliza umbea wako, changamsha akili yako. Kila siku naambia umbea ni afya, kauli yangu mbiu, umbea ni afya, umbea ni afya. Umbea kuna kipindi nilikuwa naupelekaga hadi Instagram, mambo yakawa mengi, nikajaga nikafuta na niliu zote za umbea, na nilikuwa naupeleka na TikTok. Sasa hivi nitaurudisha tena Instagram na TikTok. Ukiingia Instagram una bando la kuja YouTube, ukifollow Madam Mipasho unanipata. Ukienda TikTok ukiangalia Madam Mipasho unanipata na unapata umbea kama kawaida. Vilinge vya Uswahili navirudisha tena kwenye Instagram, narudisha tena kwenye TikTok. Basi bwana, nimemleta kwenu Bi Zari Hassan Zarina, ex wa Diamond, mzazi mwenzie Diamond. Diamond. Sijaongelea Juma hapa wala Abdalla. Namuongelea Diamond. Si mnanielewa? Namuongelea mtu gani? Mtu mkubwa nani? Diamond. Sijamuongelea Juma wala Abdalla. Namuongelea nani? Diamond Nasibu Abduli, mtoto mwenye baba wawili, mzee Nyange na mzee Abduli. Wewe uogopi, ushtuki. Mmoja alipasukiwa na kondo, mmoja ndo alikuwa baba mlezi. Basi bwana, unaambiwa bwana, huyu bwana ex wake Diamond, mzazi mwenzie, mama watoto wake, au mke halali wa Shakibu. Sasa hivi mke halali wa nani? Wa Shakibu. Basi bwana alishare hii video kwenye Instagram page na kwenye vitu vingine. Timu zake zilishare. Si unajua mastaa wengi timu zao ndo zinakuwa zinashare vitu. Anaposti baadhi ya vitu, lakini kuna vitu vingine haviposti. Kwa bwana, hii video ilishare kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kumchamba msanii mkubwa, eti msanii mkubwa sijui superstar, boss lady, Zedoni ana pesa, Mwanamke ex wa superstar, ona anavyopika mazingira yake. Anapika jiko baya, anapika sijui kuna nini. Umeona pale kwenye jiko jinsi kulivyo, makaroti yamekaa kwa kule pembeni, sijui manyanya yako huko chini yamekaa kabwaga bwaga chini. Anapika jiko alieleweki, yeye mwenyewe kajibwaga chini kakaa, hajavaa sijui kitambaa kichwani, hana aproni, hana ushubwada, hana sijui nini, kumbe na yetu mchafu kama walivyokuwa wengine, sijui upishi wake wa ovyo, sijui haeleweki, lelelele. Mashabiki maandazi aka mashabiki vitumbua wa kwenye mitandao. Huyu kumbe naye ni mchafu, ndo maana Diamond alimwacha. Mtu mzima lakini hajielewi, mtu mzima lakini anakuwa mchafu, sijui mambo gani, kimekwenda kimerudi. Mwajuma Juso kamchukulia bwana fulani, si, maneno kibao akaongea. Maneno kibao kwa ajili ya hiyo video. Ndugu zangu, niwaambie tu kweli, kuwa boss lady, kuwa una pesa haimaanishi kwamba ndo ufeki maisha. Yaani usiishi yale maisha yako yale real reality, yani real yani. Naongea chizungu famasiala ni. Usiishi yale maisha yako ya ukweli eti kwa sababu wewe ni the boss au wewe unaogopa watu, una fake life. Huyo hapo yuko nyumbani kwake, yuko nyumbani kwao. Mtu kaamua apike, mazingira ya nyumbani kwao labda ndo yalivyo alivyoyakuta. Mtamlazimisha mtu kwamba akipika apikie kwenye majiko ya umeme, majiko ya ndani siku zote? Hata kama ni nyumbani kwake anapikia kwake, hamwezi kumlazimisha siku zote apike kwenye majiko ya ndani. Kajisikia mwenyewe kupika kwenye majiko la nje, kwa sababu nyumba zote ninavyojua mimi, hata mimi mwenyewe kwangu ninavyojenga, kwamba jiko la ndani lipo na kuna jiko ambalo la nje. Jiko la uani. Nikiamua napika jiko langu la ndani, nikiamua majiko yangu ya mkaa, viroba vangu vya mkaa, nini nini nini, mazagazaga yote, naweka kule jiko la uani. Siku naamua kupikia majiko yangu ya mkaa, mpaka kuni nikiamua kupikia. Si nimeamka tu na vibe langu na mood yangu, leo nasikia kupikia kuni au vifuu, wewe uogopi, ushtuki. Sio kwa mbio hizo. Famasiala na madamu Mswahili ni nawasha kuni zangu naweka pale, nawasha jiko langu, vu. Napikia. Sio shida zangu. Nimejisikia kupikia kuni na vibe la kupikia kuni. Napika, chakula changu kinaiva fresh. Tena ukipikia kuni unapikia dawa, si miti ile, miti dawa. We vipi ukipikia mkaa unapikia dawa? Mkaa ni miti, miti ni dawa. Tena unapika mtoto wa kike shutu kwa kunuia. We mkaa wewe, sijui wa mti gani. Sijui we mkaa ni wa mti gani. Lakini ninachoamini we mkaa mti wako uko strong na uko imara. Kama ulivyokuwa we mkaa mti wako uko strong na uko imara. Na mimi napika chakula hiki. Atakapo kila mume wangu mmoja mbili, wewe nini wewe, subiri niwaletee kipindi cha mahusiano tuje tufundishane mambo mengi. Wanaume sasa hivi tunasema kauli mbiu yetu, wanaume hawatunyanyasi tena, wanaume hawatusumbui tena, tuna mambo mengi, tuna vitu vingi vya kujivunia. Kipindi cha mahusiano kinakuja YouTube, usikikose. Kaa na mimi Madamu Mswahili, baki na mimi uenjoy kipindi. Upo. Basi watu wakamsema Zari, nakwambia mchafu, sijui nini nini, sijui lele. Ndo mimi nimekuja kuwajibu. Watu wakaniambia madam, video pandisha. Wajibu wa vinyabula nyabula wa Instagram wa wapi wanaomchamba Zari. Eti kuwa boss lady ndo hatakiwi kupikia jiko la nje, hatakiwi kupikia kakaa chini, hatakiwi kupikia mkaa. Ndo ninawajibu ndugu zangu, kuwa boss lady, boss lady unaika pembeni, unapikia. Ukiamua kupikia jiko la mkaa unapikia, ukiamua kupikia la kuni unapikia. So shida zako hayo maisha yako, mambo mengine yanaendelea. Upo hata wewe unaonisikiliza, fanya kitu kwa kujiridhisha wewe, usiangalie jitu. Mijitu hailiziki. Yaani usifanye kitu kwamba jitu fulani, achana na hiyo mijitu mipaka shume, mimbwa tu, haina lolote. Fanya maisha yako, fanya wewe ambacho unaona nafsi yako inafurahi, inapenda. Usifanye kitu kwa kumfurahisha mtu. Mpo ndugu zangu? Ndio hivyo. Mwacheni afanye kwa kujifurahisha yeye.